Subscribe, like Radio 360.
Unajua kwa katika mpira kuna vitu vitatu. Kuna pande ambayo kila mtu atatimiza wajibu wake. Kuna pande ambayo ya kwanza ni pande ya management, utawala, ambao takiwa nao watimize majibu yao, majukumu yao. Alafu kuna pande ya pili ni pande ya wachezaji. Alafu kuna pande ya tatu ni pande ya kocha. Kila mtu atimize majukumu yake. Viongozi washaandaa timu, washafanya kila kitu, limiti mambo yote washafanya, timu iko uwanjani. Pale anaachiwa kocha na wachezaji. Wachezaji timize majukumu yao pamoja na kocha atimize majukumu yake. Kwa hiyo wachezaji walitimiza majukumu yao inavyotakiwa kucheza. Lakini kuna kipengele ndio mwingine atakiwa sasa uwezo wa kocha ili timu ipate matokeo. Kuna kipindi unahitaji uwezo wa kocha. Tayari mchezaji anapambana akiwa anakosa maarifa kulingana na kocha ata plan vipi game yake, game plan. Game plan ya Simba walipoingia nao approach yao walikuja kwa leo kwa kuingia kwa kasi. Waliingia kwa mpira wa kawaida sana. Walipoza mashambulizi. Na Mwarabu naye kuingia kwenye mfumo huu kwa sababu alijua kama akiingia kwa spidi mtapigwa kama mtataki, na kabaki uwani, kabaki nyuma. Anaangalia mazingira machezo ni makosa aadhibiwe. Kwa hiyo Simba akanasegea kile mbele anavyozidi kwenda anasegea juu. Yeye anasegea, anasegea, anasegea mpaka mwisho wa siku akapata zile goli mbili. Sasa pale unapata goli mbili, unaenda first half na goli mbili. Ina maana kwa pale inatakiwa akili ya kocha kwamba plani yangu hii ya goli mbili nishapata. Je, nahitaji goli zingine ama nitegee hizi mbili nizilinde nilizokuwa nacho ama nifanyeje? Hiyo ni akili ya kocha. Kwa hiyo yeye wa jamaa ni wanavyojua timu za kaskazini zikishafungwa hazina tena muda tena kukaa uwani. Maana lazima kama tushafungwa tunafanya nini? Lazima utajiachia tu kama kutafuta matokeo, lazima utajilipua. Kwa sababu utome psychology za timu za kaskazini, timu yoyote duniani ukishafungwa una haja tena kubaki mpira nyuma, lazima utakwenda juu. Kwa hiyo kipindi cha pili kocha wa Simba atakiwa arudi kwa nidhamu, kwamba angalie game plan yake ikoje, kwamba ni wabane hawa kwa kipindi japo hata dakika 20 hizi ili niwatoe mchezoni. Maana yake sasa nashambulia kwa timing, kwa kustukiza huku nikiimarisha kiungo na defense yangu. Unaona eh? Kwamba tucheze timu work. Unaona maana yake total football, kwamba kila mtu acheze kwa majukumu yake uwanjani. Ile ni plani ya kocha. Wala washafunguka tayari. Lakini wewe tena unataka kutumia mbinu zako wale kuwadhibiti kwamba hapa nifanyeje. Timu inayofunguka na yake ni moja tu, kukaba mianya yao ambayo wanafungukia. Na wewe pia kuna nafasi chache ambazo utazipata kwa wakati huo ili kuzitumia, sababu utakuwa tayari unakimbiza mwizi, na mtu akimbiza mwizi mlango lazima aache wazi. Hiyo ni game plan ya kocha. Kwa walishindwa kuheshimu kipindi cha pili wale watu wakataka kupishana nao wakati tayari unaongoza goli mbili. Ndio hicho ambacho Simba kimwadhibu. Sababu ile goli lilofungwa la kwanza ni hali ya kujiamini kwa wachezaji wa Simba. Na ile beki si mgeni, ni mgeni, sio mzoefu sio kama kule Simba kwa mimi ndio nimecheka kwanza kucheza Traore. Kaona kafungua, hakuna mtu akumpa pasi, kaona kwa nipige, akuamini kwamba jamaa ataiwahi, kapiga back pass. Akata piga back, anapiga back pass, maana kipa alimpindia mgongo. Na maana kipa hakuwa tayari kwa back pass. Na maana kipa hakuwa tayari. Maana kipa hakuwa mchezoni akiamini kwamba kasharudishiwa atahamishwa upande wa pili ama atabutua mbele. Yule kachange kota kamrudishia back pass, tayari kipa yuko kwenye sita yake. Maana pale yuko mbali, maana hakujiandaa. Kama yuko amejiandaa kipa kwa ile back pass kama yuko mchezoni, ina maana tayari hiyo ingekuwa shoda shoda. Maana kipa angeutoa nje au angembabatiza yule mchezaji. Lakini kipa hakujiandaa kwa sababu jamaa alimpa mgongo akampiga back pass. Kwa jamaa naye tayari kashatoka mbele, anaangalia mbele kaiwai, rahisi kaja akafunga. Kwa ni goli la kiuzembe kabisa ambalo ile atakiwa kipa mchezaji wawe mchezoni na aweze kumeta game katika mazingira gani. Ukiangalia Simba itaenda kubadilika huko mbele. Itabadilika kwa sababu unaona kabisa game plan yao wanaocheza, wachezaji wanacheza vizuri, sio kama wanacheza vibaya. Ila kuna kitu kinawaangusha, muunganiko. Simba hana muunganiko. Angalia midfield ya chini pale anapocheza Kante, angalia pale juu. Leo nitegemea pale Nabi kama angeanza kucheza namba 8. Ama ala Amos Abraham angecheza pale namba 10. Nitegemea hivyo. Hao ndio ni muunganiko na Simba yao. Unapoanza na katika namba ngumu na wachezaji wageni inakupa shida. Na basi Gueye aanze benchi sawa tu, kwa sababu ndiye ambaye ameleta uhai kwenye Simba. Clatous Chota Chama tushafahamu ni kiungo mzuri akaanza kucheza namba 10. Lakini namba 10 yake yeye kwa mechi kama hizi ambazo akatwa boss, Iko low speed. Ile mechi Simba itakiwa ongeza speed kipindi cha kwanza ipate magoli mengi. Lakini kwa sababu kwa unavyojua pale, ukiangalia pale ile mtu anacheza pale Aula bado ni mgeni. Ni machachari lakini sio kwenye faida. Na mara mingi ni machachari. Sasa unatakiwa mechi kama hizi unapochezesha watu wageni katika muunganiko lazima tukusumbua. Simba ilikosa muunganiko katika hii mechi. Na pia fitness ya Simba kidogo imeshuka sababu wachezaji wengi walikuja ni wageni, hawajui huko mko wamecheza mchezo kwa kiwango gani. Kwa fitness imekuwa pia long. Kwa watu ambao wanacheza kila siku ambao ndio wanacheza ile game. Na pia kuanza na Kibu namba 9 sio chaguo sahihi kwa mwalimu. Kwa takiwa pale sema ni mwalimu ndio atakiwa aanze namba 9. Lakini pia unaye Soa ambaye anaweza kuweka kikiki kwa Mwarabu tofauti na Kibu Dennis Prosper ambaye ni mzuri akitokea pembeni. Unaona leo style Simba leo aanze Mpanzu kama ile mazoea ya watu ndio hivyo, lakini takiwa leo wote unatandika mbele, unatia Mpanzu, Kibu Dennis na wote akitokea upande wa kushoto na kulia. Alafu yule huyo Robey unampa kitendo namba 10. Mzuri pia namba 10 hata akitokea kushoto sawa. Unaona? Chama sio lazima aanze kwa mechi kama hizo kumaliza mchezo. Mechi kama Chama take angesubiri sio mbaya. Sababu tunataka sisi sote ni tucheze, tushambulie kwa spidi. Lakini kwa sababu tumekariri basi ndio hivyo, lakini timu sio mbaya, Simba ni mzuri.